Binafsi namshukuru sana Mungu. Mungu amekuwa mwema sana. Kile kitendo tu cha kufikisha muda huu ningali hai ni jambo la kumshukuru Mungu. Imani yangu mpenzi mtazamaji, wewe pia utakuwa unamshukuru Mungu, pamoja na kwamba kuna wengine wana changamoto za hapa na pale. Ninachosema Mungu naomba akusaidie wewe ambaye una changamoto fulani, kwa kuwa Mungu wetu ni mwema. Ninakuombea kwa dhati Bwana akuondolee changamoto hizo. Na hivyo niendelee kukaribisha katika programu yetu nzuri ya usomaji wa Biblia kwa mpango. Naam, ninaamini uko pamoja nami katika vipindi hivi ambavyo tunaendelea navyo kila siku kadri Mungu anavyotujalia. Endelea kuwa pamoja nasi tunapokuwa tukifanya shughuli hizi za usomaji wa Biblia kwa mpango. Imani yangu unabarikiwa na kwamba Mungu anayo jambo la kukuambia, na hivyo usikose tafadhali. Shirikiana pamoja nasi, twende pamoja katika usomaji wa maandiko matakatifu. Naye kwenye usomaji wetu tunaye Lambo Mafwele. Karibu sana. Katika chumba cha usomaji wa Biblia kwa mpango uko pamoja nami Lambo Agustini Tungaraza Mafwele. Karibu tuambatane pamoja. Mwanzo wa 47 fungu kuanzia la kwanza inaanza kwa kusema, ndipo Yusufu akaja akamwarifu Farao akasema, baba yangu na ndugu zangu na kondoo zao na ng'ombe zao na yote walionayo wamekuja kutoka nchi ya Kanaani, nao wako katika nchi ya Goshen. Akatwaa watu watano miongoni mwa nduguze akawasimamisha mbele ya Farao. Farao akawauliza hao nduguze, kazi yenu ni nini? Wakamwambia Farao, watumwa wako tu wachunga wanyama sisi na baba zetu. Wakamwambia Farao, tumekuja kukaa ugenini katika nchi hii, kwa sababu wanyama wa watumwa wako hawana malisho, maana njaa ni nzito sana katika nchi ya Kanaani. Basi twakusihi uturuhusu sisi watumwa wako tukae katika nchi ya Goshen. Farao akamwambia Yusufu akisema, baba yako na ndugu zako wamekujia. Nchi ya Misri iko mbele yako, palipo pema pa nchi uwakarishe baba yako na ndugu zako, na wakae katika nchi ya Goshen. Tena ukijua ya kuwa wako watu hodari miongoni mwao, uwaweke wawe wakuu wa wanyama wangu. Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambariki Farao. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi? Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache, tena ni taabu, wala hazikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao. Yakobo akambariki Farao, akatoka mbele ya Farao. Yusufu akawakarisha babaye na nduguze na kuwapa miliki katika nchi ya Misri, katika mahali pazuri pa nchi, katika nchi ya Ramesesi, kama Farao alivyoamuru. Na Yusufu akawalisha babaye na nduguze na nyumba yote ya babaye kwa kadiri ya hesabu ya watoto wao. Wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa. Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani kwa nafaka walioinunua. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao. Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote walimjia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu, kama fedha zenu zimekwisha. Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu. Yusufu akawapa chakula badala ya farasi na badala ya kondoo na badala ya ng'ombe na badala ya punda, naye akawalisha chakula badala ya wanyama wao wote mwaka ule. Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia, hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu. Hakikusalia kitu mbele ya bwana wetu ila miili yetu na nchi zetu. Kwa nini tufe mbele ya macho yako sisi na nchi yetu? Utununue sisi na nchi yetu kwa chakula, na sisi Na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao. Kisha utupe mbegu tuishi, wala tusife, wala nchi yetu isipotee. Basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri, maana Wamisri waliuza kila mtu shamba lake, kwa sababu njaa ilikuwa imewazidi sana. Nchi ikawa mali yake Farao. Akawahamisha hao watu, akawaweka katika miji tangu upande huu wa Misri hata upande huu. Ila nchi ya makuhani hakuinunua, maana makuhani walikuwa na posho yao kutoka kwa Farao, wakala posho yao waliopewa na Farao. Kwa hiyo hawakuuza nchi yao. Yusufu akawaambia watu, angalieni, nimewanunua leo ninyi na nchi yenu kuwa mali ya Farao. Basi mbegu zenu ni hizi, zipandeni katika nchi. Itakuwa wakati wa mavuno, mtampa Farao sehemu ya tano, na sehemu ya nne zitakuwa zenu wenyewe, kuwa mbegu za nchi na chakula chenu na chakula chao waliomo nyumbani mwenu na chakula cha watoto wenu. Wakasema, umetulinda hai, na tuone kibali machoni pa bwana wetu, nasi tutakuwa watumwa wa Farao. Yusufu akaifanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri hata leo, ya kwamba sehemu ya tano iwe mali ya Farao, ila nchi ya makuhani tu haikuwa mali ya Farao. Israeli akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Goshen, wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana. Yakobo akaishi katika nchi ya Misri miaka 17. Basi siku za miaka ya maisha yake Yakobo ilikuwa miaka 147. Siku za kufa kwake Israeli zikakaribia. Akamwita mwanaye Yusufu akamwambia, kama nimeona kibali machoni pako, weka mkono wako chini ya paja langu, ukanifanyie rehema na kweli, na kusihi usinizike katika Misri. Lakini nitakapolala pamoja na baba zangu, unichukue toka Misri, unizike katika kaburi lao. Akasema, nitafanya kama ulivyosema. Akanena, niapie. Naye akamwapia. Israeli akajinamisha kwenye mchago wa kitanda. Mwanzo 47 kuanzia fungu la kwanza hadi la 31. Hayo ndio mafungu ambayo yalipangwa ili uweze kuyapata, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa Send Me TV, na ninaamini kwamba umepata kwa usikivu mzuri na kwamba umepata jambo la kujifunza kupitia mafungu hayo ya Biblia. Mungu akubariki sana, endelea kuwa pamoja nasi katika programu hizi ambazo zitaendelea kuja kila siku kwa kadiri neema ya Mungu inavyotujalia. Asante sana, subscribe ukigonga kile kikengele na ulike, share pamoja na kucomment. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwingine mzuri. Bwana na akusimamie.